Of course kuhusiana na swala Kagoma, mimi naweza nikazungumza kwa engo mbili tofauti. Unajua kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF imekuwa ikifanya makosa mengi sana, na tumeona matokeo mengi ya makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya. Kuanzia issue ya Faisal Salum kutoka Young Africans kwenda Azam FC ilichukua sura mpya. Mchezaji aliamua tu kutoka, akakaa nje ya timu, akakaa nje ya kambi pasi kufuata sheria ya kuvunja mkataba wake. Waliopaswa kutoka front ni Young Africans, wangeenda kumshtaki mchezaji kwamba mchezaji ameondoka akiwa bado ana mkataba na klabu. Wangeenda kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF, kwa maana kwamba kupeleka shtaka hilo kwamba bwana mchezaji yuko nje ya kambi wakati bado ana mkataba na timu. Lakini Young Africans wakawa wanakomaa pale na mambo kama hayo haikutokea kabisa kusikia kwamba Faisal ameitwa kwenye kamati ya maadili, sijui Yanga ameitwa kwenye kamati ya maadili. Baadaye mchezaji anaenda kwenye vyombo vya habari, anapambania haki yake kweli kweli, mpaka inatokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa tamko, ndio Yanga anamwachia Faisal kwa dau la milioni 100 kwenda Azam FC, wakati mchezaji akiwa yeye hana kabisa chembe ya kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africans. So kamati ya maadili na hadhi za wachezaji ya TFF bado kuna namna ambavyo inakwama na inaonyesha wazi kwamba ina double standard vitu, lakini kwamba inatoa favor kwa vilabu vingine. Lakini tujaribu kuangalia, ukiachana swala la Faisal Salum Feitoto, kuna mambo mengi sana yameibuka hapo chini. Sakata la mchezaji Lameck Lawi. Lameck Lawi ametoka Coastal Union, Simba wamemsajili na wamemtangaza, na Coastal Union wamepokea mzigo, kwa maana wamepokea fedha. Mara baada ya Coastal kupokea fedha, baadaye fedha zinarudishwa kwenye akaunti ya Simba, mchezaji anapelekwa kwenye kamati ya Coastal na Simba wote wanakuwa wanapelekwa kwenye kamati ya maadili, ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Lakini mwisho wa siku kamati ambao wao ndo wana vifungu vya sheria, wao ndo wana kanuni zote zile, wameshindwa kusimamia masuala yale ya Lameck Lawi na Simba, lakini pia na Coastal Union. Coastal Union wanarudisha pesa za Simba, huku pia wakiruhusu mchezaji kwenda kufanya majaribio nje ya nchi, wakati mchezaji huyo tayari alishasajiliwa na Simba na Coastal walishakubali na wakapokea mzigo. Lakini wakati huo kuna vifungu gani vya sheria ambavyo vilitumika kwa bana Coastal Union kama walikuwa na makosa kwamba mchezaji huyu tayari ni mali ya Simba na ameshasajiliwa kwenye mfumo wa TFF? Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ilichukua precautions zipi, kwa maana ilichukua hatua gani mara baada ya kuona kwamba Simba na Coastal Union wameingia kwenye mgogoro ya mchezaji Lameck Lawi? Kwa maana mchezaji tayari amesajiliwa Simba, huku Coastal wanasema Simba amekiuka baadhi ya taratibu. Kilichopaswa kufanyika pale kama Simba walifanya makosa au walikiuka taratibu za kisheria kumsajili Lameck Lawi, Simba walipaswa kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba kama Coastal walikuwa na haki, Simba amelipa labda nje ya muda na sio makubaliano ambayo walikubaliana na Coastal Union, Simba walipaswa kuhukumiwa na sheria na vifungu vya sheria. Lakini kama Coastal Union wao wanaonekana ndo wako kwenye hatia, kwa maana kwamba mchezaji tayari alishasajiliwa Simba na wameshachukua pesa, kwa maana walishafungua mazungumzo, majadiliano ya pande zote mbili, kisha kuruhusu mchezaji huyo kwenda Simba, na baadaye wakaignore deal na wakarudisha pesa, wakaruhusu mchezaji kwenda kufanya majaribio Ulaya. Wenye haki na wenye mamlaka, kwa maana authority ya kuweza kuziita hivi vilabu viwili na kwenda kuwajibishwa, kwa maana kwamba kwenda kuhukumiwa kutokana na vifungu vya sheria. Kama Simba walikuwa na makosa, Simba walipaswa kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zimewekwa sawa sawa, kwa sababu inaonekana kamati haifanyi kazi kabisa, sheria ambazo wamejiwekea wao wenyewe. Yaani sheria zipo, vifungu vipo, lakini bado kamati ina heng heng, yaani inashindwa kufanya kazi yake vizuri, kwa maana kwamba inahofia watu fulani watasema kitu gani. Kwa hiyo kwangu mimi, kamati kutoa tamko kwamba Simba na Coastal Union wamalizane kuhusiana na swala la mchezaji Lameck Lawi, ina maana kamati imefeli pakubwa katika utekelezaji wake wa majukumu, kwa maana wamesiginya kanuni na sheria ambazo wao wenyewe wamejiwekea. So to me, nachoamini mimi ni kwamba Katika mlolongo wote wa matatizo baina ya wachezaji na vilabu vyao, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF haifanyi kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Pale ambapo mchezaji anaonekana amesaini pande mbili bila kuzingatia misingi na sheria na kanuni ambazo zimewekwa katika mikataba ambao wachezaji wanaingia, mchezaji husika anapaswa kuwajibika. Mchezaji anapofungua mazungumzo na klabu nyingine ili hali ana mkataba na klabu yake, bila klabu hiyo ambayo inaenda kumsajili kufahamu chochote, mchezaji anapaswa kuwajibishwa kutokana na kanuni na sheria ambazo tayari zipo katika mkataba ule. So to me, mambo yote yanatokea, kamati ya maadili na hadhi za wachezaji ya TFF kuna pahala pakubwa sana na feli. Hilo ni swala la Lameck Lawi ambalo wameliweka linaelea elea juu juu mpaka leo hatujui lini Lameck Lawi atacheza Simba au atacheza Coastal Union. Kwa maana mchezaji kwanza ameshamharibu kisaikolojia, mchezaji sasa hivi hayuko sawa kabisa, he is not well. Kwa sababu amekutana na mikasa hiyo. Ukiangalia age yake hata hajafikisha miaka 20, lakini amekutana na scenarios ngumu ngumu, mara Simba, mara Coastal Union, mara Coastal wanasema ni mchezaji wao, mara Simba amenyamaza, na of course Simba hawajazungumza chochote tangu Lameck Lawi amezua hiyo taharuki. Simba hawajawahi kufungua mdomo wake wao, na Simba walichosubiri ni wao tu kusikilizia kamati inasema kitu gani. Wakati huo Coastal Union wao wanajiaminisha mchezaji wao na kila siku wanaongea kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo inaonekana wazi Simba ndo wamekuwa wahanga na Simba wamekuwa akiumia kweli kweli kipindi cha hivi karibuni, mara baada wakiwa wanataka wachezaji, kamati ikiwa inalegalega, ikiwa inaegemea upande mmoja kuliko kuwapa favor Simba. So kuna namna ambavyo kamati inabidi isidouble standard vitu. Kwanza isimamie haki, kwa maana ilinde sheria ambazo zipo pamoja na vifungu vyake, ili kuhakikisha hivi vilabu vinafanya usajili katika njia iliyo halali. Pale ambapo kuna klabu imemess up, kwa maana imefanya makosa, inapaswa kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Hilo ni swala la Lameck Lawi ambalo mpaka sasa kamati ilishindwa kulifanyia kazi. Mwisho wa siku ikarudisha mpira kwa kipa, kwa maana Simba na Coastal Union wakae chini wamalize hilo swala, wakati kamati wao walipaswa kuwajibisha either Simba ama Coastal Union kwa mujibu wa vifungu vya sheria ambavyo vipo, na mwisho wa siku tungepata majibu yaliyonyooka kweli kweli. Ukiacha swala la mchezaji Lameck Lawi, ilibuka swala la Awesu Awesu. Awesu Awesu inaonekana wamefanya mazungumzo na Simba, na wakati huo Simba kulikuwa kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Of course hakuna mchezaji ambaye haruhusiwi kuvunja mkataba pale ambapo yeye anahitaji kwenda kucheza sehemu fulani, as long as dirisha la usajili liko wazi. Pale kwenye mkataba wake, kama kuna kipengele cha mchezaji kuvunja mkataba kwa gharama fulani, kwa maana kwa kiwango fulani cha pesa ambacho kimewekwa na klabu yake. Mfano KMC, labda kama ameweka let's say labda ili uvunje mkataba Awesu Awesu lazima utoe milioni 200. Simba wanaenda kuangalia ule mkataba, wanampa mchezaji milioni 200, wanavunja mkataba, kwa maana KMC wanapewa zile pesa. Simba wanavunja mkataba, wanamsajili mchezaji. So Simba wako kwenye right position kabisa. Awesu Awesu kuna kipengele cha kuvunja mkataba ambapo KMC wanapaswa kupewa milioni 50. Simba amefanya hivyo, wamempa mchezaji mzigo wake na wamempa mchezaji mzigo wa kwenda kuvunja ule mkataba. Lakini baada ya hapo KMC wanarudi nyuma pazia, wanaenda kuwashtaki Simba pale kwenye kamati ya maadili na sheria hadi ya TFF, na mwisho wa siku Simba wanaitwa mezani, wanaenda kuyamaliza yale mambo, na mwisho wa siku kila kitu kinakuwa kiko clear. Kwa hiyo unaona kabisa namna gani ambavyo kamati kuna namna ambavyo inasikiliza kelele nyingi zaidi kuliko kutimiza majukumu yao katika sheria ambazo wamejiwekea. Hizi kelele ambazo wanasikiliza upande mwingine zinaenda kuwafanya wao, zina distract, mwisho wa siku wanashindwa kufocus na sheria pamoja na kanuni ambazo wameziweka zinazoongoza kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. So to me bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya hapo. Achana swala la Awesu Awesu. Limeibuka hapa swali la mchezaji Yusuf Kagoma ambaye ndio mpaka sasa hivi linazungumzwa. Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye alikuwa Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate wakapokea pesa kutoka Young Africans, kiwango ambacho sio kikubwa vile ambavyo wao walikuwa wanahitaji. Kwa maana mchezaji huyo moja kwa moja akaenda kusaini pale Young Africans.
Mara baada ya mchezaji kusaini Young Africans, katika baadhi ya vipengele na mambo kama hayo, mchezaji akaona hataki kusalia Young Africans, kwa maana hataki kucheza Yanga, akarudisha pesa za Young Africans. Singida Big Stars Simba wakawasilisha ofa yao Singida Big Stars ambayo ilikuwa inaitwa Singida Fountain Gate. Mara baada ya Simba kuwasilisha ofa yao kule Singida Fountain Gate, wakaipokea ile ofa na zile pesa ambazo Young Africans tayari walikuwa wamemwekea mchezaji Yusuf Kagoma. Kagoma akazirudisha zile pesa. Mazungumzo akaanza between Simba na mchezaji Yusuf Kagoma. Singida Fountain Gate wakawapa Simba release letter, kwa maana wakamruhusu mchezaji, na Simba walipeleka dau nono zaidi. Mwisho wa siku Simba akamchukua mchezaji Yusuf Kagoma. Kwa hiyo issue ilikwisha malizika muda mrefu kweli kweli. Kwa maana Yusuf Kagoma na Yanga walikwisha malizana. Simba ndo akafanya mazungumzo na Singida Fountain Gate. Mchezaji ametoka Singida Fountain Gate ameenda Simba, kila karatasi imesainiwa. Simba wamefanya makubaliano na Singida Fountain Gate. Simba wamefanya mazungumzo na makubaliano na mchezaji mwenyewe Yusuf Kagoma. Kagoma ameridhia ofa ya kwenda kucheza Simba kwa sababu yeye anaona akienda Simba labda ndo anaweza akashine na akafanya vizuri zaidi. Ameenda sehemu ambapo moyo wake unapenda kucheza. Mchezaji huyo ameenda kucheza na tayari mchezaji amekwishaingizwa kwenye system ya usajili kwa maana ya TFF, anafahamika. Lakini cha kushangaza mchezaji paka amekuja kucheza na mpaka sasa hivi yuko pale Simba na anafahamika kwenye usajili. Ukienda utakuta kwenye orodha ya wachezaji waliosajiliwa Simba Yusuf Kagoma yupo, lakini ukienda kwenye orodha ya wachezaji waliosajiliwa Young Africans haukuti jina la Yusuf Kagoma, kwa maana Yanga walikwisha malizana na Yusuf Kagoma. Lakini leo kamati imesikiliza kelele nyingi sana za upande wa Young Africans. Leo kamati inashughulika na swala la Yusuf Kagoma, na taarifa zinasema kwamba Yusuf Kagoma, Yanga wanasema Yusuf Kagoma anapaswa kuwaomba Yanga radhi. Kama hata waomba Young Africans radhi, means kwamba Yanga watachochea na kamati inabidi ifanye kazi yake, kwa maana kamati wajibike, ipitie vifungu vya sheria vinasemaje. Kwa maana Simba amemchezesha mchezaji ambao sio wa kwao, na sasa hivi kinachozungumzwa kwamba Simba wapokwe points, alafu pia mchezaji huyo afungiwe. Sasa wanajiuliza maswali mengi sana, paka mchezaji anacheza, yaani paka mchezaji anaruhusiwa kucheza. TFF hawafahamu, TFF hawafahamu, kwa sababu TFF ndo walioruhusu usajili wa Yusuf Kagoma kwenda Simba, na tayari jina la Yusuf Kagoma lipo kwenye orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba. Leo iweje Young Africans watoe shinikizo kubwa namna hiyo kwamba mchezaji huyu anatakiwa kuwaomba Yanga msamaha ili acheze? Ni vitu ambavyo vinashangaza sana hivi. Yaani ni vitu vingi vinashangaza sana. Hakuna mchezaji duniani ambaye hauzwi. Huwa inawekwa bei ambayo pengine ni ngumu zaidi mchezaji kuweza kuuzika. Kanuni za FIFA zinaruhusu pia mchezaji akihitaji kwenda sehemu fulani, akihitaji kuondoka, basi klabu fulani ikifika bei kuvunja mkataba anaruhusiwa kwenda. Leo hii Yusuf Kagoma wanaanza kumuathiri kisaikolojia. Yaani Simba anaanza kuathirika kisaikolojia. Mara oh Yusuf Kagoma, mara hivi Yusuf Kagoma, mara Simba wanapokwa point, mara oh story nyingi na mambo kama hayo. Mwisho wa siku inaenda kuharibu focus ya mchezaji lakini pia na ya klabu kwa ujumla wake. Mambo ni mengi sana yanayoendelea kwa sasa, na kusema ukweli ukijaribu kufikiria utagundua kamati haifanyi majukumu yake ipasavyo. Na hiyo ndo chanzo cha migogoro baina ya wachezaji na vilabu. Basi kufuata sheria ya kuvunja mkataba wake. Waliopaswa kutoka front ni Young Africans, wangeenda kumshtaki mchezaji kwamba mchezaji ameondoka akiwa bado ana mkataba na klabu. Wangeenda kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF, kwa maana kwamba kupeleka shtaka hilo kwamba bwana mchezaji yuko nje ya kambi wakati bado ana mkataba na timu. Lakini Young Africans wakawa wanakomaa pale na mambo kama hayo. Haikutokea kabisa kusikia kwamba Faisal ameitwa kwenye kamati ya maadili, sijui Yanga ameitwa kwenye kamati ya maadili. Baadaye mchezaji anaenda kwenye vyombo vya habari, anapambania haki yake kweli kweli, mpaka inatokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa tamko, ndio Yanga wanamwachia Faisal kwa dau la milioni 100 kwenda Azam FC, wakati mchezaji akiwa yeye hana kabisa Chembe ya kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africans. So kamati ya maadili na hadhi za wachezaji ya TFF bado kuna namna ambavyo inakwama na inaonyesha wazi kwamba ina double standard vitu, lakini kwamba inatoa favor kwa vilabu vingine. Lakini tujaribu kuangalia, ukiachana swala la Feisal Salum Feitoto, kuna mambo mengi sana yameibuka hapo chini. Sakata la mchezaji Lameck Lawi. Lameck Lawi ametoka Coastal Union, Simba wamemsajili na wamemtangaza, na Coastal Union wamepokea mzigo, kwa maana wamepokea fedha. Mara baada ya Coastal kupokea fedha, baadaye fedha zinarudishwa kwenye akaunti ya Simba, mchezaji anapelekwa kwenye kamati ya Coastal na Simba wote wanakuwa wanapelekwa kwenye kamati ya maadili, ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Lakini mwisho wa siku kamati ambao wao ndo wana vifungu vya sheria, wao ndo wana kanuni zote zile, wameshindwa kusimamia masuala yale ya Lameck Lawi na Simba, lakini pia na Coastal Union. Coastal Union wanarudisha pesa za Simba, huku pia wakiruhusu mchezaji kwenda kufanya majaribio nje ya nchi, wakati mchezaji huyo tayari alishasajiliwa na Simba na Coastal walishakubali na wakapokea mzigo. Lakini wakati huo kuna vifungu gani vya sheria ambavyo vilitumika kwa bana Coastal Union kama walikuwa na makosa kwamba mchezaji huyu tayari ni mali ya Simba na ameshasajiliwa kwenye mfumo wa TFF? Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ilichukua precautions zipi, kwa maana ilichukua hatua gani mara baada ya kuona kwamba Simba na Coastal Union wameingia kwenye mgogoro ya mchezaji Lameck Lawi? Kwa maana mchezaji tayari amesajiliwa Simba, huku Coastal wanasema Simba amekiuka baadhi ya taratibu. Kilichopaswa kufanyika pale kama Simba walifanya makosa au walikiuka taratibu za kisheria kumsajili Lameck Lawi, Simba walipaswa kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba kama Coastal walikuwa na haki, Simba amelipa labda nje ya muda na sio makubaliano ambayo walikubaliana na Coastal Union, Simba walipaswa kuhukumiwa na sheria na vifungu vya sheria. Lakini kama Coastal Union wao wanaonekana ndo wako kwenye hatia, kwa maana kwamba mchezaji tayari alishasajiliwa Simba na wameshachukua pesa, kwa maana walishafungua mazungumzo, majadiliano ya pande zote mbili, kisha kuruhusu mchezaji huyo kwenda Simba, na baadaye wakaignore deal na wakarudisha pesa, wakaruhusu mchezaji kwenda kufanya majaribio Ulaya. Wenye haki na wenye mamlaka, kwa maana authority ya kuweza kuziita hivi vilabu viwili na kwenda kuwajibishwa, kwa maana kwamba kwenda kuhukumiwa kutokana na vifungu vya sheria. Kama Simba walikuwa na makosa, Simba walipaswa kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zimewekwa. Sawa sawa, kwa sababu inaonekana kamati haifanyi kazi kabisa sheria ambazo wamejiwekea wao wenyewe. Yaani sheria zipo, vifungu vipo, lakini bado kamati ina heng heng. Yaani inashindwa kufanya kazi yake vizuri, kwa maana kwamba inahofia watu fulani watasema kitu gani. Kwa hiyo kwangu mimi, kamati kutoa tamko kwamba Simba na Coastal Union wamalizane kuhusiana na swala la mchezaji Lameck Lawi, ina maana kamati imefeli pakubwa katika utekelezaji wake wa majukumu, kwa maana wamesiginya kanuni na sheria ambazo wao wenyewe wamejiwekea. So to me, nachoamini mimi ni kwamba katika mlolongo wote wa matatizo baina ya wachezaji na vilabu vyao, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF haifanyi kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Pale ambapo mchezaji anaonekana amesaini pande mbili bila kuzingatia misingi na sheria na kanuni ambazo zimewekwa katika mikataba ambao wachezaji wanaingia, mchezaji husika anapaswa kuwajibika. Mchezaji anapofungua mazungumzo na klabu nyingine ili hali ana mkataba na klabu yake, bila klabu hiyo ambayo inaenda kumsajili kufahamu chochote, mchezaji anapaswa kuwajibishwa kutokana na kanuni na sheria ambazo tayari zipo katika mkataba ule. So to me, mambo yote yanatokea, kamati ya maadili na hadhi za wachezaji ya TFF kuna pahala pakubwa sana na feli. Hilo ni swala la Lameck Lawi ambalo wameliweka linaelea elea juu juu mpaka leo hatujui lini Lameck Lawi atacheza Simba au atacheza Coastal Union. Kwa maana mchezaji kwanza ameshamharibu kisaikolojia, mchezaji sasa hivi hayuko sawa kabisa, he is not well. Kwa sababu amekutana na mikasa hiyo. Ukiangalia age yake hata hajafikisha miaka 20, lakini Amekutana na scenario ngumu ngumu, mara Simba, mara Coastal Union, mara Coastal wanasema ni mchezaji wao, mara Simba amenyamaza, na of course Simba hawajazungumza chochote tangu Lameck Lawi amezua hiyo taharuki. Simba hawajawahi kufungua mdomo wake wao, na Simba walichosubiri ni wao tu kusikilizia kamati inasema kitu gani. Wakati huo Coastal Union wao wanajiaminisha mchezaji wao na kila siku wanaongea kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo inaonekana wazi Simba ndo wamekuwa wahanga na Simba wamekuwa akiumia kweli kweli kipindi cha hivi karibuni, mara baada wakiwa wanataka wachezaji, kamati ikiwa inalegalega, ikiwa inaegemea upande mmoja kuliko kuwapa favor Simba. So kuna namna ambavyo kamati inabidi isidouble standard vitu. Kwanza isimamie haki, kwa maana ilinde sheria ambazo zipo pamoja na vifungu vyake, ili kuhakikisha hivi vilabu vinafanya usajili katika njia iliyo halali. Pale ambapo kuna klabu imemess up, kwa maana imefanya makosa, inapaswa kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Hilo ni swala la Lameck Lawi ambalo mpaka sasa kamati ilishindwa kulifanyia kazi. Mwisho wa siku ikarudisha mpira kwa kipa, kwa maana Simba na Coastal Union wakae chini wamalize hilo swala, wakati kamati wao walipaswa kuwajibisha either Simba ama Coastal Union kwa mujibu wa vifungu vya sheria ambavyo vipo, na mwisho wa siku tungepata majibu yaliyonyooka kweli kweli. Ukiachana swala la Awesu, la mchezaji Lameck Lawi, ilibuka swala la Awesu Awesu. Awesu Awesu inaonekana wafanya mazungumzo na Simba, na wakati huo Simba kulikuwa kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Of course hakuna mchezaji ambaye haruhusiwi kuvunja mkataba pale ambapo yeye anahitaji kwenda kucheza sehemu fulani, as long as dirisha la usajili liko wazi. Pale kwenye mkataba wake, kama kuna kipengele cha mchezaji kuvunja mkataba kwa gharama fulani, kwa maana kwa kiwango fulani cha pesa ambacho kimewekwa na klabu yake. Mfano KMC, labda kama ameweka let's say labda ili uvunje mkataba Awesu Awesu lazima utoe milioni 200. Simba wanaenda kuangalia ule mkataba, wanampa mchezaji milioni 200, wanavunja mkataba, kwa maana KMC wanapewa zile pesa. Simba wanavunja mkataba, wanamsajili mchezaji. So Simba wako kwenye right position kabisa. Awesu Awesu kuna kipengele cha kuvunja mkataba ambapo KMC wanapaswa kupewa milioni 50. Simba amefanya hivyo, wamempa mchezaji mzigo wake na wamempa mchezaji mzigo wa kwenda kuvunja ule mkataba. Lakini baada ya hapo KMC wanarudi nyuma pazia, wanaenda kuwashtaki Simba pale kwenye kamati ya maadili na sheria hadi ya TFF, na mwisho wa siku Simba wanaitwa mezani, wanaenda kuyamaliza yale mambo, na mwisho wa siku kila kitu kinakuwa kiko clear. Kwa hiyo unaona kabisa namna gani ambavyo kamati kuna namna ambavyo inasikiliza kelele nyingi zaidi kuliko kutimiza majukumu yao katika sheria ambazo wamejiwekea. Hizi kelele ambazo wanasikiliza upande mwingine zinaenda kuwafanya wao, zina distract, mwisho wa siku wanashindwa kufocus na sheria pamoja na kanuni ambazo wameziweka zinazoongoza kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. So to me bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya hapo. Achana swala la Awesu Awesu. Limeibuka hapa swali la mchezaji Yusuf Kagoma ambaye ndio mpaka sasa hivi linazungumzwa. Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye alikuwa Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate wakapokea pesa kutoka Young Africans, kiwango ambacho sio kikubwa vile ambavyo wao walikuwa wanahitaji. Kwa maana mchezaji huyo moja kwa moja akaenda kusaini pale Young Africans. Mara baada ya mchezaji kusaini Young Africans, katika baadhi ya vipengele na mambo kama hayo, mchezaji akaona hataki kusalia Young Africans, kwa maana hataki kucheza Yanga. Akarudisha pesa za Young Africans. Singida Big Stars Simba wakawasilisha ofa yao Singida Big Stars ambayo ilikuwa inaitwa Singida Fountain Gate. Mara baada ya Simba kuwasilisha ofa yao kule Singida Fountain Gate, wakaipokea ile ofa na zile pesa ambazo Young Africans tayari walikuwa wamemwekea mchezaji Yusuf Kagoma. Kagoma akazirudisha zile pesa. Mazungumzo akaanza between Simba na mchezaji Yusuf Kagoma. Singida Fountain Gate wakawapa Simba release letter, kwa maana wakamruhusu mchezaji, na Simba alipeleka dau nono zaidi. Mwisho wa siku Simba akamchukua mchezaji Yusuf Kagoma. Kwa hiyo issue ilikwisha malizika muda mrefu kweli kweli, kwa maana Yusuf Kagoma na Yanga walikwisha malizana. Simba ndo akafanya mazungumzo na Singida Fountain Gate. Mchezaji ametoka Singida Fountain Gate ameenda Simba, kila karatasi imesainiwa, Simba wamefanya makubaliano na Singida Fountain Gate. Simba wamefanya mazungumzo na makubaliano na mchezaji mwenyewe Yusuf Kagoma. Kagoma ameridhia ofa ya kwenda kucheza Simba kwa sababu yeye anaona akienda Simba labda ndo anaweza akashine na akafanya vizuri zaidi. Ameenda sehemu ambapo moyo wake unapenda kucheza. Mchezaji huyo ameenda kucheza na tayari mchezaji amekwishaingizwa kwenye system ya usajili kwa maana ya TFF, anafahamika. Lakini cha kushangaza mchezaji paka amekuja kucheza na mpaka sasa hivi yuko pale Simba na anafahamika kwenye usajili. Ukienda utakuta kwenye orodha ya wachezaji waliosajiliwa Simba Yusuf Kagoma yupo, lakini ukienda kwenye orodha ya wachezaji waliosajiliwa Young Africans haukuti jina la Yusuf Kagoma, kwa maana Yanga walikwisha malizana na Yusuf Kagoma. Lakini leo kamati imesikiliza kelele nyingi sana za upande wa Young Africans. Leo kamati inashughulika na swala la Yusuf Kagoma, na taarifa zinasema kwamba Yusuf Kagoma, Yanga wanasema Yusuf Kagoma anapaswa kuwaomba Yanga radhi. Kama hata waomba Young Africans radhi, means kwamba Yanga watachochea na kamati inabidi ifanye kazi yake, kwa maana kamati wajibike, ipitie vifungu vya sheria vinasemaje. Kwa maana Simba amemchezesha mchezaji ambao sio wa kwao, na sasa hivi kinachozungumzwa kwamba Simba wapokwe points, alafu pia mchezaji huyo afungiwe. Sasa wanajiuliza maswali mengi sana, paka mchezaji anacheza, yaani paka mchezaji anaruhusiwa kucheza. TFF hawafahamu, TFF hawafahamu kwa sababu TFF ndo walio ruhusu usajili wa Yusuf Kagoma kwenda Simba, na tayari jina la Yusuf Kagoma lipo kwenye orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba. Leo iweje Young Africans watoe shinikizo kubwa namna hiyo kwamba mchezaji huyu anatakiwa kuwaomba Yanga msamaha ili acheze? Ni vitu ambavyo vinashangaza sana hivi. Yaani ni vitu vingi vinashangaza sana. Hakuna mchezaji duniani ambaye hauzwi. Huwa inawekwa bei ambayo pengine ni ngumu zaidi mchezaji kuweza kuuzika. Kanuni za FIFA zinaruhusu pia mchezaji akihitaji kwenda sehemu fulani, akihitaji kuondoka, basi klabu fulani ikifika bei kuvunja mkataba anaruhusiwa kwenda. Leo hii Yusuf Kagoma wanaanza kumuathiri kisaikolojia. Yaani Simba anaanza kuathirika kisaikolojia. Mara Yusuf Kagoma, mara hivi Yusuf Kagoma, mara Simba wanapokwa point, mara story nyingi na mambo kama hayo. Mwisho wa siku inaenda kuharibu focus ya mchezaji, lakini pia na ya klabu kwa ujumla wake. Mambo ni mengi sana yanayoendelea kwa sasa, na kusema ukweli, ukijaribu kufikiria utagundua kamati haifanyi majukumu yake ipasavyo. Na hiyo ndo chanzo cha migogoro baina ya wachezaji na vilabu. Kamati isimame katika nafasi yake, tupate kufahamu hili swala la Yusuf Kagoma likoje na mwisho wa siku kumaliza utata. Mchezaji tayari anacheza, tayari yuko kwenye mfumo wa usajili. Why haya mambo yanaendelea kila kukicha? Kwa kamati inabidi ikae, isisikilize kelele za upande mmoja. Kamati isimame katika eneo lake. Kamati itimize wajibu wake na sheria zake pamoja na kanuni ambazo amejiwekea. Mchezaji kama ana makosa, pengine labda ametoka kwenye klabu yake kwenda klabu nyingine bila kufuata utaratibu, amekiuka utaratibu, mchezaji aadhibiwe. Kama klabu imeenda kufanya ushawishi ya kumtaka mchezaji fulani kwenye klabu fulani, ili hali mchezaji ana mkataba na mchezaji huyo, yani ili hali klabu klabu husika ina mkataba na mchezaji huyo, basi klabu ambayo inaenda kufanya ushawishi pasi kufuata njia sahihi, klabu iadhibiwe kwa mujibu wa sheria na taratibu. Tuache ku double standard vitu ambavyo mwisho wa siku vinatuondolea focus, vinakuwa havina maana kabisa. To me, naona kabisa kama endapo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF ingekuwa inazingatia miiko, sheria walizozitunga wao wenyewe na kanuni na taratibu zote zilizopo, haya mambo yasingetokea. Hii migogoro tusingesikia. Swala la Prince Dube anataka kwenda, anataka kuachana na Azam FC, mambo yamekuwa mengi sana. Faisal Salum, mambo yamekuwa mengi sana. Awesu Awesu, mambo yamekuwepo mengi. Tumesikia Yusuf Kagoma, Lameck Lawi, mambo yamekuwa mengi sana. Unajiuliza maswali yote haya, chanzo ni nini? Kamati isiposimama katika eneo lake, hii migogoro haitaisha. Lakini mwisho wa siku tunapaka tope doa, yaani tunapaka, tunasema tunatia doa ligi ya Tanzania ambayo kwa sasa ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini kama kamati itakuwa inasikiliza kelele za upande mmoja huku ikididimiza vilabu vingine, to me haiko fair kabisa, Kuna namna inabidi wakae chini wafikirie mara ya pili kwamba hiki wanachokifanya je, kiko sawa? Na kama hakiko sawa, watu wanaowatazama wanawachukuliaje? Wao ndo baba katika mpira huu. Kama hawafanyi kazi yao ipasavyo, migogoro haitakaa kuisha. Endelea kusubscribe hapo, gusa alama ya kengele ili basi kila